Habari ya wakati huu mtazamaji wa Top TV, karibu sana katika kipindi cha Top Sports, siku nyingine ya Jumatatu ambayo kwa kawaida ni siku ambayo ina mkusanyiko wa matukio mengi sana ambayo yamejiri ya kimichezo. Kumbuka weekend imepita na ilikuwa ina mechi nyingi, bab kubwa, mechi za kimataifa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, lakini macho na masikio yote yalikuwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga ilikuwa zinawakilisha vizuri kabisa nchi ya Tanzania katika michuano hiyo ya kimataifa. Naitwa Freedom Dickson Leyoko, karibu sana kwenye Top Sports. Wewe mwananchi ambaye mpaka hivi sasa huenda ukawa bado umelala kwa sababu ya matokeo tu ya jana ambayo yaliamsha shangwe kubwa sana kwa baadhi ya Watanzania na mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kuna yule ambaye leo hii alichelewa kuamka mida fulani hivi ya saa 4 asubuhi, saa 7 mchana ndo ameamka, na wakati huu yuko vizuri kabisa kwa ajili ya kuendelea kuifuatilia kipindi hiki cha Top Sports. Karibu sana. Hii ni siku ya wananchi kama ambavyo wengi wanaifahamu na wanaijua hivyo kwa sababu tu ya kile ambacho kimetokea kwa siku ya jana, na tutakuja kuelezana hapa kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili jana ilikuwa vipi katika michezo na burudani. Basi Top TV unaitazama kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 116, lakini pia kwenye kingamuzi cha Continental channel namba 29, kwenye Azam unatupata kwenye kingamuzi cha Azam channel namba 7 kwenye Others channel, lakini pia kwenye TV Cables popote pale ulipo nchini Tanzania unatupata kwa uzuri sana, bila kusahau Zanzibar kupitia ZMUX Decoder pamoja na Zanzibar Cable. Baada tarejea hapa kwa ajili ya kuanza kujuza yale ambayo yamejiri kunako michezo na burudani anga za kitaifa. Karibu sana kunako kipindi cha Top Sports, na kama ambavyo nimekuahidi hapo awali kwamba nikirejea itakuwa ni wakati wa kukujuza yale ambayo yamejiri kimichezo kutoka ndani ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya vitu vikubwa au stori kubwa iliyokuwa ikitapakaa wiki hii kuelekea weekend kuanzia Jumamosi, ambapo timu ya Simba Sports Club ilikuwa ikicheza katika dimba la Benjamin Mkapa na ilicheza dhidi ya timu ya Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco, na timu ya Simba kwa bahati mbaya zaidi ikazikosa bana zile milioni 5-5 za kila goli ambazo ziliahidiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba atakuwa ananunua kila goli moja kwa shilingi milioni 5. Sasa Simba Sports Club walikosa bahati hiyo, na kwa bahati mbaya wakafungwa kichapo cha magoli 3-0. Ilikuwa ni moja kati ya gemu ambayo ilikuwa nzuri sana. Simba walifanikiwa kuiteka, lakini walichokifanikiwa zaidi Raja Casablanca ni kuhusiana na utumiaji wa nafasi kwa ufasaha. Walipokuwa wakipata nafasi vizuri, basi Raja Casablanca walikuwa hawafanyi kosa lolote lile. Sasa mara baada ya mchezo huo bana, yaliibuka maneno mengi sana. Wapo ambao lawama zote walimtupia kocha wa timu hiyo Robertinho, lakini wapo ambao waliwatupia wachezaji mbalimbali ikiwemo hasa kiungo wa dimba la kati pale Sawadogo ambaye yeye pia amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Watu wengi mashabiki walionekana kwamba kutoridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa pale. Kwa hiyo wengi sana walipeleka lawama, lakini imekuwa kinyume kwa viongozi kutoka Tanzania. Kwanza kabisa kutoka kwa waziri wa michezo Mheshimiwa Pindi Chana alipata nafasi ya kuzungumza na viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote. Mara baada ya game aliwafuata kwenye vyumba na akaanza kuzungumza nao na kuwapa hamasa kwamba bwana, wasikate tamaa, hii ni mwanzo tu, wanaweza wakasonga mbele, kuna game zingine ambazo pia wanaweza wakapambana na wakaprove watu wrong. Lakini baadaye pia utamtazama msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ambaye yeye tayari alikuwa ameshafika pale uwanjani akiwa ana ile bahasha ambayo ilikuwa imebeba zile hela kwa ajili ya kununua goli moja kwa shilingi milioni 5. Tukaitazame taarifa hii, alafu baada ya taarifa hiyo basi tutageukia upande wa pili Jumapili, ambapo wenyewe wananchi walisherehekea kweli kweli.
Tunazidi kuwapa moyo kwa sababu tunajua mbeleni kuna mechi nyingine na Uganda.
Kwa tunazidi kuwapa moyo, mmecheza vizuri, ni kweli. Magoli ni matokeo. Magoli ni matokeo. Cha msingi kwanza ni kuingia uwanjani na kucheza. Na mmekuwa mkiendelea kutuheshimisha. Manake zipo timu zingine hazijafikia level hiyo. Kwa hiyo tumekuja kuwatia moyo, keep it up, keep it up. Mpo vizuri, mpo vizuri, msivunjike moyo. Msivunjike moyo. Safari ijayo tunamshukuru Mungu mambo yanakwenda vizuri. Leo matokeo tumeyaona wote, lakini msivunjike moyo. Hapo tunaendelea kusonga mbele. Tunaendelea kusonga mbele. Tuko pamoja. Simba oye!
Oye.
Yaani tumekuja kuwatia moyo, mko vizuri, mmecheza vizuri na taifa, serikali iko pamoja na nyinyi.
Simba oye!
Oye!
Simba nguvu moja, Simba nguvu moja.
Oye!
Wachezaji changamkeni, nyinyi sio wenzenu, tumechangamka. Simba nguvu moja. Manula, Simba nguvu moja, au sio? Sisi tunawashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Hongereni sana. Tunaamini kwamba Simba timu kubwa.
Kabisa.
Hilo halina ubishi.
Ndio.
Na mpira uliocheza leo, sisi tunaocheza mpira tunajua maana yake ni nini.
Yes.
Kwa mimi nawapongeza sana wachezaji kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana. Ameweka ile zawadi, lengo lake pamoja na kwamba ananunua hayo magoli mtakayokuwa mnayafunga kwenye mechi zijazo. Najua tarehe 25 mnacheza na Vipers na mtaendelea kucheza mechi zingine. Lakini lengo lake hasa anataka mcheze sana kwa sababu nyie mnapeperusha bendera ya nchi. Sawa? Achaneni na ile siasa zetu za hapa ndani, nyie mnapeperusha bendera ya nchi. Na kazi leo mmeonesha Vipers tunawaweza, hatuwawezi, tunawaweza.
Tunaweza.
Vipers tunawaweza, hatuwawezi.
Tunaweza.
Basi twende tukawatandike tarehe 25 na tutasonga mbele. Mpira unadunda, chochote kinaweza kutokea. Sawa sawa jamani. Tusivunjike moyo, tuendelee.
Yes, hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamejiri kunako mechi ya Jumamosi, Simba dhidi ya Casablanca, mnyama akikubali kichapo cha magoli 3-0. Lakini hivi sasa macho na masikio kwa wana Simba Sports Club ni kuelekea kunako mechi babu kubwa Mzizima Dabi. Watakutana na Azam ambayo Azam hiyo iliwatandika mechi ya mwisho goli 1-0. Kwa hiyo hii ni mechi moja ya dabi, lakini pia mechi ya kisasi, Simba wakiwa wamejeruhiwa kunako michuano ya kimataifa, lakini pia hata kunako ligi kuu waishafungwa na Azam goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Prince Dube. Bana, kusogea sogea mpaka jana Jumapili ambapo kulikuwa kuna bonge moja la shangwe kwa wananchi aka wapenzi wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo jana iliibuka na ushindi wa magoli 3-1. Mashabiki wa Yanga wakisema kwamba wamelipa kisasi kwa mtani wao wa jadi ambaye ndio Simba. Yale ambayo yalimtokea Doto siku ya Jumamosi, basi Kurwa siku ya Jumapili hayakumpata. Imekuwa kinyume. Amechukua milioni 15 kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na ile ahadi aliyoahidi kwamba goli moja shilingi milioni 5. Lakini pia ukiachana na hiyo, jumla ya milioni 33 zimekusanywa kwa jana. Baadhi ya viongozi mbalimbali waliahidi hela zao na wametimiza hiyo. Na kwa taarifa yako tu, iko kiasi chote cha pesa ambacho kimepatikana milioni 33 inapelekwa kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kama bonus kwa gemu ile ya jana ambayo iliisha kihivyo. Bana, tukamtazame msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, naye pia jana alikuwepo kama kawaida kuwawakilisha wananchi, kuwashangilia wananchi, naye pia akiwa miongoni mwa wananchi ambao wanapatikana ndani ya Tanzania, akizungumza kutekeleza au kutimiza ahadi hiyo ya kuwapa milioni 15.
Mzigo wa mama leo magoli matatu, milioni 15. Bahati nzuri wadau mbalimbali nao wameongeza, kuna ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, kuna ya waziri wa fedha Mwigulu, kuna fedha kutoka DRFA, kuna wizara ya maliasili na kuna wizara yenyewe ya michezo. Kwa hiyo kuna kama milioni 11 kwa kila goli. Kwa hivyo leo Yanga wanavuna milioni 33. Sasa Mheshimiwa Rais alinituma nikabidhi hizi fedha na ujumbe wake ni kwamba wachezaji wanaoziwakilisha timu zetu za taifa kwenye mashindano ya kimataifa wakapiganie taifa.
Tupate magoli, atatoa milioni 5 kwa kila goli, lakini tunataka ushindi kwa sababu kupitia ushindi ndio tunatangaza nchi yetu. Kwa hiyo leo ni furaha kubwa sana.
Ni Gerson Msigwa huyo akiwa kwenye vibe ya hali ya juu kweli kweli, msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, taarifa nyingine kuhusiana na gemu hiyo, captain mwenyewe Nondo aka Bakari Mwamnyeto alizungumza naye pia mara baada ya kupokea burungutu hilo kubwa la pesa kweli kweli, mamilioni kadhaa kwa ajili ya ushindi ambao wameushinda jana. Amezungumza pia vibe ya mashabiki ambao walijitokeza jana wengi kweli kweli. Tukamtazame hapa captain wa timu ya Dar es Salaam Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto akizungumza kuhusiana na game jinsi ambavyo ilikuwa ina ugumu gani kwa siku ya jana.
Hamna, mama aliahidi na sisi tumeweza kukamilisha ahadi yake, tumeweza kushinda mechi goli 3, basi ndio hela kama hizi amenipa milioni 15. Mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu sana. Mchezo ni mgumu sana. Katika kila game sisi pointi 3 tuweze kuvuka katika hatua inayofuata. Ndio maana kila game tunaweza kujitahidi kupata ushindi. Yaani waje kwa wingi zaidi ya leo walivyokuja leo mechi ya nyumbani. Wajitokeze kwa wingi, waje kwa wingi, sisi ndio timu yao na hii jeshi lao.
Yes, ni vibe juu ya vibe. Wanayanga hawa wakiendelea kuburudika, wakiendelea kushangilia kwa kile ambacho wamekipata, na umetoka kumuona hapo pia Harmonize aka Konde Boy ambaye yeye pia siku moja tu masaa machache kabla ya game husika alitoa wimbo maalum kabisa kuenda kwa mashabiki lakini pia na wapenzi kindakindaki wa timu hiyo Dar es Salaam Young Africans ukiitwa Wameloa. Moja kati ya wimbo ambao hivi sasa una kiki kweli kweli, na umeona kwa jinsi gani ambavyo mwishoni hapo akivibe wachezaji lakini pia na viongozi mbalimbali. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Macho na masikio ni siku ya kesho Jumanne, ambapo Simba Sports Club watakuwa wakicheza dhidi ya Azam FC kutoka Dar es Salaam. Wote hawa ni moja kati ya timu bora kabisa kutoka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunategemea game itakuwa tamu, game itakuwa nzuri kwa pande zote mbili, hususan mashabiki wakitaka kuona baada ya kichapo cha goli 3-0 kutoka kwa Raja, Simba watakuwa na nguvu gani? Simba watakuwa wamebadilika vipi? Lakini maneno pia kutoka kwa kocha wa timu ya Simba Robertinho amesema bwana, wampe muda kwa sababu timu hiyo tangu aje amekuta ikiwa inashiriki mashindano kila siku, kwa hiyo hakuwa na muda mzuri wa kujipanga. Kwa hiyo mashabiki wawe na subira, mambo mazuri hayataki haraka. Basi nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mwisho katika kipindi hiki cha Top Sports. Asante sana kutazama yote ambayo tumekuandalia hii leo. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Top Sports. Baada ya mapumziko tu, basi tunaelekea kunako habari mbalimbali za michezo anga za kimataifa. Usitoke Top TV Plus unaitazama hivi sasa mpaka mwisho kwa kipindi hiki cha Top Sports.